Aliniita nije kuhubiri Injili. Kijana, kijana. Yaani unafanya mazoezi mpaka siku za Jumapili kijana? Eh?
Unasemaje?
Unafanya mazoezi mpaka Jumapili. Imeandikwa katika kitabu kwamba ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa. Ina maana siku ya Jumapili unapaswa uende kanisani ukamwabudu Mungu ukamsifu. Maana yake imeandikwa katika kitabu cha Zaburi kwamba msifuni Bwana kwa vinanda na vinubi. Maana yake usipomsifu Bwana, Mungu atainua mawe ya msifu. Kweli uko tayari Mungu ainue mawe ya msifu wakati wewe upo?
Hivi wewe kwanza umekosa kazi ya kufanya?
Kazi ya kufanya ndugu yangu
Eti siku ya Bwana kuitakasa. Wewe siku ya Bwana kuitakasa, alokuambia imechafuka nani?
sio kuitakasa kwamba ukaisafishe, bali kuitakasa ni uache kufanya kazi zingine, uende madhabahuni pake ukae umtafakari yeye Mungu, maana yeye Mungu ndiye muweza wa yote. Unakumbuka hilo? Kijana, naomba usaidie maji kijana, mtumishi wa Mungu. Naomba usaidie maji kidogo.
Wewe vipi? Utakula ulikopeleka mboga. Wewe si unajifanya umeokoka?
Ulikopeleka mboga.
Wewe si umeokoka?
Kijana, nikikuomba maji usije ukaona kwamba nimeishiwa.
Baba sikia baba, muombe huyo Mungu wako unayesema siku ya Bwana kuitakasa hii akupe hayo maji unywe.
Kijana, nikikuomba maji sio kwamba Mungu ameshindwa kunipatia. Mungu ninayemwabudu anaweza akafanya muujiza nikapata maji. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Sasa unakauka kola nini? Muombe huyo Mungu wako sasa hivi. Tuone muujiza. Hii na mimi niamini kwamba huyo Mungu wako kweli anaweza kukupa maji.
Oho. Funga macho kijana, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe Mungu uliyewalisha wana wa Israeli kwa vipande vitatu vya mkate Bwana, naomba Mungu ukatende muujiza, ukanipe chakula ili kusudi Mungu huyu kondoo wako akaweze kukufuata wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana imeandikwa kwamba unachomwomba Mungu ndicho anachokupatia Bwana. Hivyo Mungu, naomba Bwana ukatende muujiza katika mikono hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, naomba nikiamini, amen.
Eh bwana, hii si ndizi mwanangu.
Hii ndizi kabisa hii Bwana.
Ah!
Mungu naye muabudu ni Mungu wa kweli.
We, kwanza nione.
Wewe bwana vipi unakata ndizi? Unakata ndizi wewe vipi?
Baba yenyewe baba. Nipe moja basi.
Ah, wewe utakula uliko hapo weka mboga pumbavu.
Ah! Mwanangu na mimi nifundishe basi huyu Mungu wako nimuombe na mimi anipe ndizi.
Utakubali kuokoka?
Mimi niko tayari kama atanipa ndizi sasa hivi hapa.
Sasa sikia, sikia. Ngoja ngoja ngoja.
Ah! Bwana eh. Kumbe walokole mnalaa hivi.
Mimi nikikwambia okoka Mungu anapenda, anatupenda. Unakataa.
Oh, sasa hivi basi na mimi.
Ngoja ngoja ngoja.
Bwana mtumishi. Ase na mimi nahitaji bwana, mimi nataka bwana. Kweli kabisa nifundishe na mimi kuomba.
Na wewe unataka?
Na mimi nataka niombe bwana.
Ah, omba, muombe Mungu wako.
Ase, fumba macho na mimi haiwezekani yani wewe.
Ah, ngoja kwanza mfiche usije ukaniibia.
Yaani haiwezekani eti umeomba umepata ndizi.
Haya, omba.
Na mimi naomba. Baba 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 nataka ndizi. Baba na mimi nipe ndizi nile. Baba na mimi ninahitaji ndizi sasa hivi. Na mimi nile kama mtumishi wako alivyokuwa anakula ndizi. Amen.
Amen.
We muongo bwana.
Muongo vipi?
Mimi nimeomba nimepata jiwe.
Umeomba ombaje?
Nimeomba nilikuwa naomba kama ulivyokuwa unaomba wewe.
Kumbuka kwanza, ukiwa na imani ukamwomba Mungu anayeishi, Mungu aweze kukufanya. Maana imeandikwa, huwezi kuomba mkate ukapewa jiwe, huwezi kuomba samaki ukapewa nyoka. Wewe huyo Mungu wako huyo.
Ah. Yaani kwanza saizi na mimi naenda kuokoka sikubali. Yaani jamaa kaomba, mimi mbele ya macho yangu anapewa maji ya baridi, anapewa na ndizi. Na nimeonja kwa akili mwenyewe nimeona. Unapokoka.